Wote ukageuka kwa majivu kutokana na sawa, walikuwa wazuri wa sura, huenda walikuwa wazuri wa sura kama kizazi, kama watu wa sasa wanavyojiona kwamba ni wazuri wakifanya mambo ya zinaa zinaa ni uzuri, kwamba ni fahari kufanya uovu. Hata Sodoma walikuwepo hao wamama wanaojiona kufanya zinaa ni uzuri, kuoana mwanaume kwa mwanaume ni uzuri, wanawake kwa wanawake kusagana ni uzuri, na namna nyingi za uovu ambazo walikuwa wanazifanya walikuwa wanaona ni uzuri na walikuwa wanaona ni wako vizuri. Kwa hiyo kile ambacho kiliwatokea Sodoma na Gomora, kile chaweza kutokea katika kizazi hichi. Dakika na saa yote Mungu anaweza akafanya jambo kubwa. Kwa hiyo mimi nikusihi mtu wa Mungu, mahali popote ambapo unakuwa unaendelea na ubaya, mahali popote ambapo unakuwa unaendelea na dhambi, elewa tu siku ya malipo hii karibu, siku ya malipo hii karibu. Nikasoma kidogo hapa katika Petro, waraka wa Petro. Haleluya, watu wa Mungu, nambariki Mungu kwa jioni njema. Namshukuru kwa neema yake. Na pia nimshukuru kwa nyote ambao bado Mungu ameendelea kukupa neema uendelee kuwepo katika dunia hii iliyochakaa, katika dunia hii iliyoharibika sana. Mungu akupa neema kusikia hichi ambacho nitajaribu kukiongea siku ya leo. Mimi kwa kama mimi ni kitu ambacho kinanifikirisha sana. Kama unakuwa unajua maisha mabaya anaokuwa anaishi mtu yatakuja kumpelekea kuja kudondoka katika eneo baya, eneo gumu, eneo la kujutia kwa namna ile aliyoishi. Na huenda wapo wengine huwa wanasikia mahubiri maeneo kadha wa kadha, huwa wanasikia shuhuda kadha wa kadha, aidha ni mtumishi wa Mungu amepita mtaani akashuhudia, aidha ni kwenye mitandao ya kijamii kama hivi tunapita tunashuhudia habari za uzuri wa Kristo, tunashuhudia habari ya neno la Mungu, habari ya ubaya, habari ya uovu ambao unakuwa unatenda, uovu ambao utakupelekea wewe kuanguka katika eneo baya, uovu ambao utakupelekea wewe kuja kujutia sana, kuja kujiuliza sana, ni kwa nini niliamua kuishi maisha. Kwa Mungu, dunia hii ni kweli ni kama kuna vitu ambavyo vinaonekana kama burudiko, kimsingi hakuna burudiko mle. Kwa mfano kama hichi kinachoitwa usiku zini, ni kama burudiko hichi ambacho kama kuangalia picha chafu, ni kama unapokuwa unaangalia ni kama unaburudika, ila kimsingi ile ni burudiko ya adui. Adui ndo anakaleta kale kaburudiko, ila baada tu ya kuingia na ufahamu wako kukamatwa vizuri, kutekwa vizuri, mtu wa Mungu utagundua kwamba kuzini na kuangalia picha chafu ulizoangalia, utakuja kugundua ni utajiona ni mpumbavu wa mwisho. Sawa kama ulizini, kama nilivyoongea, kile kitendo muda ule unakaribia kwenda kukifanya, kuna kwa na hamasa nyingi sana ambazo zinakuhamasisha kwamba kafanye tu, kuna burudiko kulingana na taarifa ambazo umekuwa umesikia kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwa marafiki, aidha kutoka kusikia mitandaoni, waliovurugika wenzako wameongea kuhusu habari kuhusu kuzini, kuna ladha unaisikia. Kiujumla ile ni ladha ambayo inakolezwa na shetani kabla ya kufanya, ila mara baada ya kufanya tu, maanake mimi na hiyo experience, maanake mimi nilishawahi kuzini mara moja na si kuangalia picha chafu, nilishawahi kuangalia. Ni vitu ambavyo kabla hujaviingia vinaonekana ni kama kuna starehe, ila baada ya kuingia ndio unakuja kujigundua kwamba ni mjinga. Hata mimi nilijigundua nilifanya upumbavu wa mwisho. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, dunia hii pamoja na namna zake, si majumba, magari na vitu kadha wa kadha vinavyoonekana kama vya thamani sana, lakini kama nilivyoongea vinaonekana thamani tu, vinaonekana thamani kabla haujazama kwenye uovu. Ukishazama kwenye uovu, hivyo vitu vyote vinageuka upupu. Hata kama unakuwa na majumba, magari, lakini utajigundua tu siko salama, siko sawa sawa, kama ilivyotokea Sodoma na Gomora, mji ule kugeuzwa na kuwa majivu. Katika mji ule kulikuwa na wababa wazuri sana. Katika mji ule kulikuwa na wamama wazuri sana. Katika mji ule kulikuwa na vijana wazuri sana, huenda walikuwa na sura nzuri sana. Kulikuwa na wazee wazuri sana, wazuri sana. Lakini Mungu alikuja akafanya mji ule majivu. Mungu Mungu alikuja akawateketeza, alikuja kuwateketeza wote, na ule mji wote ukageuka kwa majivu, kutokana na sawa, walikuwa wazuri wa sura, huenda walikuwa wazuri wa sura kama kizazi, kama watu wa sasa wanavyojiona kwamba ni wazuri wakifanya mambo ya zinaa zinaa ni uzuri, kwamba ni fahari kufanya uovu. Hata Sodoma walikuwepo hao wamama wanaojiona kufanya zinaa ni uzuri, kuoana mwanaume kwa mwanaume ni uzuri, wanawake kwa wanawake kusagana ni uzuri, na namna nyingi za uovu ambazo walikuwa wanazifanya walikuwa wanaona ni uzuri na walikuwa wanaona ni wako vizuri. Kwa hiyo kile ambacho kiliwatokea Sodoma na Gomora, kile chaweza kutokea katika kizazi hichi. Dakika na saa yote Mungu anaweza akafanya jambo kubwa. Kwa hiyo mimi nikusii mtu wa Mungu, mahali popote ambapo unakuwa unaendelea na ubaya, mahali popote ambapo unakuwa unaendelea na dhambi, elewa tu siku ya malipo hii karibu, siku ya malipo hii karibu. Nikasoma kidogo hapa katika Petro, waraka wa Petro, waraka wa Petro wa pili, ile 2 mstari wa 6. Waraka wa Petro wa pili sura ya pili. Tarudia tena, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kufanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Baada ya hayo, naona hapa mji ule uligeuzwa kwa majivu. Kile kilichotokea kilikuwa ni kama ishara kwetu, kama katika maandiko hapa matakatifu alivyosema, kilitokea kama ishara kwetu, kwa sisi wa kizazi cha leo, namna zile tukiziishi, uovu ule tukiuishi, tabia zile tukiishi kama walioishi watu wa Sodoma. Elewa mtu wa Mungu, dakika na saa yote, nasi kitatukuta kile ambacho kiliwakuta wale ndugu, kitatukuta kile ambacho kitawakuta wale ndugu, kitatukuta. Ila mimi namwomba Mungu anisaidie kwa gharama na kwa namna yote, siku kikitokea nisiwepo miongoni mwa watu ambao kitawakuta. Na kuomba na wewe mtu wa Mungu ulio popote, jaribu kutengeneza na Mungu wako, jaribu kurudi kwa Mungu wako. Elewa namna hizo ovu ambazo unakuwa unaendelea nazo, ni hakika yake kilichotokea Sodoma na Gomora kitakukuta nawe pia. Kwa Mungu akusaidie. Maneno haya machache jioni ya leo, na wakati wote ambao utaweza kuona ujumbe huu, Mungu akusaidie. Jaribu kutengeneza maisha yako. Kile ambacho kilitokea Sodoma na Gomora kisije kikatokea kwako pia. Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.